Mimi nimewaita hapa kwa sababu kuna kijana huyu Mayuga, mambo yake si mazuri, kwa sababu kuna yeye yuko na loji na kuna watu wenzake wanashaka mule nyumbani mwake kuwa yani amefanya loji, watu wanawake na wanaume wanaenda. Sasa mimi nimemuita hapa ili tuje tumkanye kwamba tabia anayoenda si mzuri.
Wazee wangu, mi nadhani tu wanaokuambia wananisingizia kwa sababu mimi tena
Na ile nyumba yako mbona mara utaona watu wanaingia mle ndani, huwa mna biashara gani mle ndani?
Vile tu wengine wamekuja anaomba chumvi, wengine anaomba unga hivyo, lakini kwa mambo hayo si kweli. Mimi vile vile ni mtu tu ambaye ni kijana hapa hapa. Sasa naanzaje yani kufanya vitu ambavyo vya maajabu ajabu? Si kweli.
Una biashara fulani pale kwako?
Aliyemwelezea bwana Chairman si mtoto mdogo, ni mtu mzima. Kwa hivyo ni kitu ambacho hakika ni cha kweli.
Basi nisameheni wazee wangu, alitojirudia swala kama hilo.
Kwa hivyo umekubali ama unakataa kwamba hiyo tabia uko nayo?
Ndio hapo naomba msamaha, mnisamehe.
Na watu husema mwenye kuomba msamaha huwa lile jambo analitenda.
Sawa mzee wangu.
Sasa tuambie ni ukweli ama ni mambo hayo hayo tunasema?
Habari wazee.
Salama salama.
Karibu.
Sawa sawa. Naam, sawa. Naam, salama.
Sasa kuna jana kiongozi ulikuja kule kwangu usiku.
Ndio.
Na hali iliyokuwa pale ni kwamba mke wangu alikuwa hajarudi, ukaniambia nisubirie, huenda asubuhi akaja. Lakini haki ya Mungu mpaka sasa hivi mke wangu hajafika kabisa. Nimechanganyikiwa, naona at least kwako wewe naweza nikapata msaada fulani. Tafadhali naomba unisaidie kiongozi.
Inshallah, inshallah, inshallah. Nitakusaidia bwana.
Hakikisha mke wangu yupatikana.
Sawa sawa.
Haya.
Haya bwana, karibu bwana.
Okay.
Sasa wazee wenzangu, huyu bwana aliyekuja nafikiri ameniita kando.
Naam. Ndio.
Anazungumzia mambo ya bibi yake.
Ana nini?
Bibi yake alitoka jana na hajarudi, hajui amekwenda wapi. Na kufikiria kwake, maana ya kuja hapa, kwa sababu alisikia kuwa hii sehemu kwa kule kwa Bwana Mayuga kuna nyumba ambayo inaingia watu wengi sana, na watu wenyewe si kama sisi waume peke yetu, wanaingia wanawake, kila unayemwona mwanamke na mwanaume.
Mwanaume
Sasa lazima tufanye uchunguzi. Yule bwana bibi yake na siku ya tatu leo hajafika nyumbani.
Mfano wa danguro.
Sasa Bwana Mayuga, sisi ile nyumba yako bwana tulitilia shaka, nataka utupeleke pale nyumbani tukaone kiwa itawezekana.
Sawa wazee wangu, wakati wowote.
Wakati wowote. Hata sasa.
Kabisa.
Wasemaje wazee wangu wenzangu?
Ni sawa sawa, ni sawa sawa.
Sasa mimi natuma, mimi ni mwenyekiti hapa, siwezi nikaondoka hapo kwa wengine. Na kutuma bwana, yeye nenda kwa nyumbani kwako muangalie na huyo mwenyewe pia, alafu uje tuambie.
Niambie mambo.
Poa, niambie.
Poa.
Mbona uko mbio mbio, kuna nini?
Yaani mimi mwenzio hapa natafuta wifi yangu tokea jana alivyoondoka mpaka sasa hivi hajarudi.
We, mimi hata sijamuona, nilimuona juzi. Sijawahi muona tena.
Masala, mimi hata naona alikuwa amekuja kwako yani.
Ah, hajawahi kuja kwangu huyo.
Jamani nitampata wapi mwanamke mimi?
Lakini si mtoto huyo.
Si mtoto lakini lazima nimtafute tokea jana.
Ah, hicho nacho kizaza na vile mmewe yajua kama mimi rafiki yake.
Ah, utanisaidiaje?
Itakuwaje tena? Itabidi tuende tukamtafute maana ushanivuruga sasa. Itabidi niache ndoo twende basi tukamtafute.
Ah, sawa basi twende tukamwangalia hapo kwa kina Sule.
Ah, sawa.
Bwana Mayuga, katika uchunguzi wangu mimi nimechunguza na sikupata kitu chochote hapo ndani, lakini kama unaficha mambo yako, ukishagundua kwamba kuna kitu unaficha, usije ukatulaumu.
Eh. Mzee wangu mimi sidhani kama kutatokea kitu. Nafikiri umejionea. Mimi nimesema mimi nasingiziwa mimi.
Ni sawa sawa, mimi naenda.
Sawa sawa.
Mke wangu yuko wapi? Mbona hii hali imezidi kwa... Dada, kuna tatizo gani? Una nini?
Lakini amechoka ni sivyo. Twende tukamkimbiza hospitali.
Twende, twende.